Wengi wetu na nadhani kwa ujumla wetu tunafahamu umuhimu wa sekta hii ya kilimo, kwa maana ya mchango wake kwa chakula, mchango wake kwa ajira, mchango wake pia kwa pato ghafi la taifa, lakini pia na mchango wake katika kupata fedha za kigeni. Tunafahamu pia mchango wa sekta hii katika upatikanaji wa malighafi ambazo zinalisha viwanda kwa nchi hii. Haya ni mambo ya muhimu sana ya kuyaangalia. Lakini wakati huo pia tunafahamu sekta hii haijatumika, haijapata ufanisi kama vile ambavyo tungetegemea. Bado ziko changamoto ambazo ni za muhimu zaidi, pamoja na kwamba kwa maana ya utoshelevu wa chakula tumejitosheleza, kwa maana ya ajira ndio zinapatikana, lakini pia ziko changamoto. Tumeendelea kwa miaka yote kusafirisha baadhi ya bidhaa zile ambazo tumekuwa tunasafirisha, na siku za karibuni pia kuna bidhaa mpya ambazo hatukuwa zamani tunazisafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo zote tunaziona kama ni fursa ambazo zinaweza zikatupeleka katika hatua nyingine. Lakini tunafahamu pia wengi wetu kwamba mwaka jana nchi yetu iliingia katika nchi zenye uchumi wa kati. Na hii ni tunasema ni kongole kwa serikali, kongole kwa wadau wote kwa ujumla, ikiwemo sekta binafsi, mashirika, wakulima, wavuvi na wafugaji katika mchango ule wa kuhakikisha nchi yetu inaingia katika uchumi wa kati. Sasa yako maswali ambayo ni ya muhimu zaidi tunapoingia kwenye uchumi wa kati, kuhakikisha kwamba tunaweza tukasustain hiyo speed tuliyokuwa nayo na ikiwezekana pengine kwenda kwa kasi zaidi kama kuliko vile ambavyo tumekuwa tunakuwa. Sasa kwa muda mrefu kikundi hiki ambacho tunasema cha uchambuzi wa sera tumekuwa tunafanya kongamano la mwaka, na mwaka huu ni mwaka wetu wa 7 tukiandaa makongamano ya namna hii, na kila mwaka huwa tunakuwa na kauli mbiu tofauti tofauti. Sasa tutakuwa tunajiuliza maswala kadhaa, na maswali makubwa matatu yataongoza mjadala wa kongamano letu la siku tatu hii. Sehemu ya kwanza ni kuangalia ni masuala yanayohusiana na bidhaa zetu tunazozalisha kwenye sekta hii ya kilimo, zile za mifugo, zile za uvuvi, zile za kilimo mazao, kwa kiwango gani ni shindani katika uzalishaji, ni shindani katika ubora, ni shindani katika matumizi ya teknolojia, ni shindani pia katika wingi, na kuhakikisha kwamba tunateka soko la kikanda na soko la kimataifa. Naongelea kwa msisitizo masoko haya mawili ya kanda na kimataifa ni kwa sababu kwa sehemu kubwa bidhaa nyingi tunazozalisha kwa nchi yetu hapa ndani walau tumeweza kujitosheleza kwa sehemu iliyo kubwa zaidi. Kwa kuna haja hasa ili kuongeza hela na kuongeza ajira ya kuangalia sasa, je, tunawezaje tukauza bidhaa hii kwenye soko la SADC, soko la Afrika Mashariki na soko la Afrika kwa ujumla, wakati huo pia tukiyatafuta masoko yaliyoko nje ya bara hili. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ambayo pia tutaenda kuiangalia ni kuangalia katika mifumo ya sera tulizokuwa nazo kwa sasa. Je, kwa kiwango gani mazingira ya sera, mazingira ya miundombinu, mazingira ya taasisi zetu na miundo ya taasisi na upatikanaji wa huduma kwa wafugaji, wavuvi na wakulima zinawezesha ushindani huu uendelee kuwa ni mkubwa zaidi. Na neno hasa tunalopigilia mstari ni ushindani, ni kwa sababu kwa sasa kama mnafahamu, kama mwezi mmoja uliopita makamu wa rais alizindua mpango wetu wa tatu wa miaka mitano mitano. Mpango huu unaongelea competitiveness, ushindani ambao unatuwezesha kupeleka bidhaa nje ya nchi zenye ushindani ulio bora zaidi, na ili tuendelee kuimarisha uchumi. Na sehemu yetu ya tatu ya mwisho zaidi, sio kwa maana ya umuhimu, ni kuangalia sera zipi tulizokuwa nazo za kuimarisha masuala ya chakula na masuala ya lishe katika mifumo yote ya chakula. Tunasisitiza masuala ya chakula na masuala ya lishe ni kwa sababu hii ina mahusiano moja kwa moja na maendeleo ya binadamu, kwa maana kama mtu lishe ni duni, hata uwezo wake wa kuchangia katika jitihada za maendeleo unaweza kuwa na changamoto zaidi. Kwa hiyo wenzangu watakuja kufafanua kwenda ndani zaidi, lakini haya ni maswali matatu ambayo tutakuwa na mjadala wake. Kwa hiyo labda pengine kwa kusoma hii press ni kwamba kwa siku tatu zijazo kuanzia siku ya kesho tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 hapa Dodoma tutakuwa na hilo kongamano letu la 7 la mwaka ambao litaleta wadau mbalimbali. Na wadau gani wamealikwa? Tumealika wavuvi, tumealika wakulima, tumealika na wafugaji. Lakini pia tumealika na Wachakataji, tumealika na wafanyabiashara, tumealika na watoa huduma. Kwa makundi mbalimbali yatakuwa yanajadili hii kauli mbiu niliyosema. Na kimsingi zaidi tunachojaribu kuona ni kuangalia, je, kwa kiwango gani bidhaa zetu zina ushindani kwenye soko la kikanda na soko la kimataifa. Na kwenye hiyo tunaangalia masuala makubwa matatu. Swala la kwanza ni competitiveness, ushindani. Swala la pili ni tija, productivity. Na swala la tatu ni ubora, efficiency au ufanisi kwa pamoja wake. Kwa hiyo haya ni masuala makubwa ambayo tutaenda kuiangalia kwa undani zaidi. Na kwenye hiyo sasa tutajaribu kuangalia mpango ule wa muda mrefu ambao tunasema long term development plan ambao tumekuwa nayo, ambayo ilikuwa ya miaka 15 ambayo tumeivunja vunja katika miaka mitano mitano. Tumejaribu kutekeleza, na wakati huo pia tukiwa na sasa tumeingia mpango awamu ya tatu ya mpango ule wa utekelezaji. Na kwenye hiyo awamu ya tatu naongelea ushindani wa bidhaa zetu kama nilivyosema hapo awali. Na tunafahamu kwamba miaka 6 iliyopita yote tumekuwa na kongamano hili. Miaka yote tulikuwa tunaendesha kongamano mwezi wa pili na pengine tukichelewa sana mwezi wa tatu. Leo hii sasa ni mwezi wa 8, na nadhani nyinyi mtakuwa mnaelewa changamoto actually ya corona imesababisha pengine tujivute katikati katikati, na ndio maana mtaona kongamano hili tunaloanza nalo kesho halitakuwa na watu wengi kwa ndani, na tutalifanyia katika, naweza kusema, open space, ili kujaribu kuepuka masuala ya maambukizo na kuchukua tahadhari kadiri tunavyoweza. Na tutaangalia masuala mbalimbali. Masuala yenyewe ni mazao yale ya chakula tunaita staples. Hii ni minyororo ya thamani, na kwenye hiyo pengine tunaweza kuongelea masuala ya chakula. Tunaposema vyakula, mazao makuu sisi kwetu ni mpunga kwa maana ya mchele pamoja na mahindi, alafu pengine maharage, cereals kama mazao ambayo bidhaa ambazo tunaizalisha zaidi. Lakini pia tutaangalia mazao, bidhaa zile ambazo kawaida tumekuwa tunazipeleka nje ya nchi. Bidhaa gani hizo? Tunaongelea pamba, kahawa, korosho, bidhaa zile ambazo pyrethrum, pareto, bidhaa zile ambazo tumezizoea kwamba ndio bidhaa tunazipeleka nje na zinatupa fedha za kigeni. Lakini pia tutaangalia masuala yanayohusiana na bidhaa zile ambazo hazikuwa tamaduni zetu au kawaida yetu kuzipeleka. Bidhaa kama horticultural crops, mazao yale ambayo ni ya mboga mboga, mazao yale ya matunda, mazao yale na imani sasa sisi kama tumeshapata jina lake la horticulture la Kiswahili, lakini bado hatujapata. Bado tunaendelea kuchukulia kwamba horticultural crop ni mboga mboga, lakini it's beyond that one kwa sababu kuna maua na bidhaa nyingine humo katikati. Na pia tutaangalia masuala yanayohusiana, unajua mtafahamu hiki kitu. Sisi tunaagiza mafuta ya kula kiasi kikubwa sana. Lakini wakati huo pia tuna watu wako Singida, watu wako Dodoma, watu wako Iringa, watu wako Manyara na Arusha na kwingineko wanazalisha alizeti. Tuna watu wako Kigoma wanazalisha sana migazi, michikichi hii kwa maana ya mafuta ya kula. Lakini pia miaka ya zamani pia tulikuwa tunakamua mafuta kutoka kwenye mbegu za pamba. Lakini nchi yetu hatujitoshelezi kwa mafuta ya kula. Makadirio ni karibu bilioni 500 kwa mwaka ya hela zetu zinaenda kuagiza mafuta haya ya kula. Na kiwango hiki ni kiwango kikubwa sana cha hela kiasi kwamba kama tukiwekeza katika miundombinu na kuhamasisha wadau mbalimbali, pengine hizi hela zinaweza zikaokolewa zikaenda kusapoti shughuli nyingine. Tutajadili hiyo kwa kiwango gani tumejipanga kama wadau. Ninaposema wadau hapa sasa si swala la serikali peke yake, si swala la makampuni binafsi peke yake, si swala la watafiti peke yake, ni wote kwa pamoja. Kwa sehemu ya media mna role ya kuplay, sehemu ya watafiti tuna role ya kuplay, sehemu ya watu wanaofanya ushawishi ya sera wana kazi ya kufanya kwa pamoja zaidi. Na pia tunaangalia masuala yanayohusiana na mifugo na uvuvi. Mtafahamu kitu hiki. Tunaagiza bidhaa za maziwa zinazogharimu karibu bilioni karibu 30 mpaka 40 kwa mwaka. Na bado sisi nchi yetu ni nchi ya pili au ya tatu kwa wingi wa mifugo na sasa ng'ombe. Kwa hiyo mnaweza kuona hiyo anomaly. Upande mmoja tuna mifugo mingi, lakini bado maziwa tunayozalisha hapa ndani hatoshelezi. Hatoshelezi kwa sababu pengine ziko nyingi na nyingi tutazipata kwenye huu mjadala, lakini mojawapo ni uwezo wetu pia kuzuia upotevu baada ya kuwa maziwa yamefanya nini? Yamekamuliwa tayari.
Na innovations, ubunifu wetu katika kuongeza thamani kwenye haya maziwa yanayo. Kwa hiyo kesho kutwa na siku ya Alhamisi tutajadili haya. Na pia tutaangalia upatikanaji wa pembejeo. Baadhi yenu mmeshiriki na vikao mbalimbali over the last hizi kama wiki mbili, wiki tatu. Kuna changamoto ya mbolea, kuna changamoto ya mbegu, na hasa hasa tunaposema tujaribu kuangalia import substitution, wakati huo kama hatuna mbegu za kutosha za alizeti, tunawezaje tukasema tuache kuagiza mafuta? Haiwezekani. Ni lazima pia tuwe na upatikanaji wa pembejeo ambazo zinatosha, lakini pia na mbegu na viuatilifu vingine, kwa sababu pia kama sehemu ya pembejeo viuatilifu ni vya muhimu zaidi pia. Na cha mwisho si kwa maana ya muhimu ni upatikanaji wa huduma za ugani. Na kwenye huduma za ugani ni ya muhimu zaidi, kwa sababu mkulima, mfugaji, mvuvi bila kupata ushauri ulio mzuri na kwa wakati hawezi kuzalisha. Na wakati mwingine anaweza kuzalisha lakini pengine asiweze kupata soko ambalo litamhamasisha kuendelea kuzalisha miaka mingine inayokuja. Kwa hiyo haya yote tutayajadili kwa pamoja. Kuna wengine watakuwa kwenye ukumbi na wengine pia watakuwa wanafuatilia mjadala huu kupitia mtandao, nao watashiriki. Na nadhani tu kwa ufupi niseme kikundi hiki ni kina watu gani? Kikundi hiki kina mashirika mengi, tuko karibu 30. Mnaweza kuona logo zetu ziko hapo chini. Ni mashirika mengi na lakini pia kuna Wizara ya Kilimo na wizara nyingine za serikali, tunasema wizara ambazo zinashiriki kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia tuna baadhi ya watu ambao wanawakilisha wafadhili, tuna watafiti, tuna vyuo vikuu pia wanashiriki, kuna mashirika ambayo si ya kiserikali NGOs na makampuni binafsi. Lengo letu hasa ni kufanya nini? Lengo letu ni kuchambua utekelezaji wa sera zile za kifedha na sera mbalimbali na kuja na mapendekezo ambayo yanatekelezeka. Na si mapendekezo kwamba tunaipelekea serikali peke yake au tunawapelekea.
Tengeneza ngozi mpaka hatua ya mwisho ambapo unaweza ukatengenezea kiatu, unaweza ukatengenezea labda begi, ni viwanda vitatu. Lakini pia hivi viwanda vyote ni kweli vinafanya kazi chini ya kiwango, zaidi ya chini ya 20%. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ni kubwa. Nadhani kwenye masuala ya sera, serikali imekuwa inajaribu kuangalia baadhi ya mambo ya kufanya. Nadhani kupitia Policy Analysis Group walileta mapendekezo. Nadhani ukiagiza viatu kwa mfano hivi ambavyo used kwa sasa hivi vimewekewa ile import duty ambayo ni 35%, na lengo ni kuhamasisha hivi viwanda vya ndani viweze kutengeneza viatu, lakini bado tuko chini sana ya kiwango. Walikuwa wameleta pendekezo kwamba tuzuie kabisa uingizaji wa bidhaa za ngozi kutoka nje, tukimaanisha viatu na mikanda, lakini naamini asilimia kubwa, hata Mr. Kirenga pale ukiangalia kiatu chake sio rahisi ukute kimetoka Himo au kwa wachakataji, sana sana kitakuwa ni cha Italy. Kweli kabisa. I hope so. Tanzania tunatengeneza viatu 1,200,000 kwa mwaka, lakini tunaagiza viatu zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo tunamaanisha kama Tanzania tuko zaidi ya watu milioni 60, tukizuia viatu visiingie itakuwa ni disaster nadhani kwa taifa. Kwa hiyo kuna sera mbalimbali ambazo zinakuwa zinafuatiliwa ili tuweze kuona ni namna gani bora ambapo hivi viwanda angalau vilivyopo viweze kutengeneza bidhaa nyingi za ngozi. Yeah. Asante sana.
Nilivyojitambulisha mwanzoni, mimi ni mwanakikosi, ni memba, ni mwanachama wa kikosi hichi ambacho kazi yetu kubwa tunaangalia hasa mazingira haya ya uwekezaji katika sekta ya kilimo, nikiwa pia kama mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania. Sasa mengi yameongelewa na mwenyekiti wetu, lakini vile vile na mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo. Mimi tu kama sauti ya sekta binafsi kwenye kilimo, na tunapoongelea kilimo ni vizuri tukaweka msisitizo kwamba sio habari ya mazao peke yake. Tunaongelea kilimo kwa upana wake, na ndio kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya kwenye kikosi kazi hiki, kwamba ni sera zipi, ni mifumo ipi, ni kazi zipi ambazo zinaweza zikafanyika kwenye nchi ili kuendeleza sekta hii ya mifugo, lakini vile vile na uvuvi na mazao. Sasa kama tunavyojua, na sisi kama upande wa sekta binafsi, yako mambo makubwa matano ambayo yakifanyika hayo mambo Tutaona sekta yetu ya kilimo ikisonga mbele. Na kazi kubwa ambayo kikosi kazi hiki imekuwa ikikifanya, na hata kwenye mkutano wa kesho tunapokuwa tunajadili masuala ya bidhaa, masuala ya tija, tunapokuwa tunajadili masuala ya mifumo hata ya sera, sisi tunatamani kama sekta binafsi kwamba hata mijadala ielekezwe, na ndiko tulivyojipanga katika kuangalia haya mambo makubwa matano ambayo yakitekelezeka kama Tanzania tutaongeza ushindani kwenye masoko ya ndani, lakini masoko ya kikanda na masoko ya kimataifa. Na sio ushindani tu, tukiweza kuyatekeleza haya mambo matano ambayo nitakwenda kuyataja, ndipo nchi yetu itaenda kuongeza tija vile vile katika uzalishaji, kwa sababu kitu kinachoikwamisha Tanzania katika masuala ya ushindani kwenye masoko ni tija ndogo ya uzalishaji. Bidhaa bado tunazozalisha ni ndogo, yani kwenye eneo la volume, lakini vile vile kwenye maeneo ya kujikita kwenye kucomply na mambo ya masoko ama requirements za masoko, bado kuna kazi kubwa kama nchi tunatakiwa kukifanya. Sasa jambo la kwanza ambalo tungependelea kutoka kwenye sekta binafsi na tuone mijadala hii inaelekezwa huko ni hasa ni kwenye eneo la ardhi kwa habari ya kilimo. Sasa tunapoongelea mifumo na sera, ni lazima vile vile ili kuongeza ushindani wa sekta ya kilimo tuangalie ni sera zipi, ni mambo gani ambayo yatakwenda kufanyika ili kuhakikisha kwamba ipo ardhi ya kutosha kwenye uwekezaji wa kina kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunaangalia masuala ya ulinzi wa ardhi ya kilimo, lakini vile vile upatikanaji rahisi wa ardhi ya kilimo. Lakini vile vile tunapoongelea haya masuala ya kutengeneza mazingira wezeshi ya biashara, na hata mijadala yetu inaelekea huko, ni kuangalia pia ni jinsi gani ya kutatua changamoto ya upatikanaji wa mitaji. Kwa hiyo mitaji kwa habari ya kilimo. Kwa hiyo kama ni sera, kama ni mifumo, ni jinsi gani tunakuja na sera ambazo zinawezesha wawekezaji kwenye sekta ya kilimo waweze kupata mitaji rahisi, mitaji ambayo ni mepesi ya kuwafanya waweze kuwekeza zaidi kwenye kilimo. Lakini eneo la tatu ambalo pia tunaliangalia tunapoongea masuala ya kisera na mifumo na mambo haya ya ushindani ni eneo la miundombinu kwa habari ya kilimo. Sasa tunapoongelea miundombinu kama eneo kubwa la tatu ili kuchochea uwekezaji mkubwa wa sekta ya kilimo, tunaangalia miundombinu kwenye eneo la masoko. Ameeleza vizuri mwenyekiti kwamba post harvest loss, yani upoteaji wa mazao tunapozalisha bado ni mkubwa. Kwa hiyo wakulima wetu wanazalisha sana, lakini pengine kinachokwenda sokoni ni kidogo. Yapo maeneo kwa mfano kwenye sekta ya horticulture ama haya mazao ya muda mfupi, ambapo unakuta tunapoteza mpaka takriban 40% mpaka 50% ya mazao yanayozalishwa. Kwa hiyo miundombinu ya masoko ni muhimu kama nchi. Lakini tunapoongelea pia miundombinu ni lazima tunaenda kuangalia pia sera gani ama nini kifanyike ili Tanzania iweze kuondoa mazao hapa kwenda kwenye masoko hayo kwa urahisi. Kwa hiyo mambo yetu ya bandari, mambo ya viwanja vyetu vya ndege, lakini vile vile barabarani kwa ujumla kuna nini? Sasa hasa tunapoongelea kwa mfano pia cold chain management, mifumo ya baridi, mifumo ya kuhifadhi mazao. Kwa hiyo miundombinu, lakini pia tunapoongelea miundombinu tunaingia pia kwenye uzalishaji, masuala ya umwagiliaji. Tunafurahi sana na kuipongeza Wizara yetu ya Kilimo kwamba katika vipaumbele vyake, mojawapo ya kipaumbele ambacho Mheshimiwa Waziri alikitaja wakati anasoma budget ni ilikuwa ni kwenye eneo la umwagiliaji kwenye kilimo. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia nini kifanyike kwenye nchi ili haya masuala ya umwagiliaji yatiliwe chachu zaidi kuongeza tija katika uzalishaji. Eneo la nne ambalo pia ni kubwa tunapoongelea mapinduzi ya kijani ama kilimo na viwanda ama kilimo na masoko, ni eneo vile vile la upatikanaji wa masoko. Kwa hiyo market access, ni vitu gani vifanyike ili Tanzania iweze kuchukua share kubwa ya masoko ya kanda, lakini vile vile masoko ya kimataifa. Ukituangalia sisi kama Tanzania tumezungukwa na nchi 8. Tukiangalia tu nchi zinazotuzunguka hapa, tumezungukwa na nchi 8. Population inayotuzunguka sisi wa Tanzania ni watu zaidi ya milioni 274. Milioni 274 wametuzunguka tu hapa. Kwa hiyo ni SADC na EAC. Lakini ni jinsi gani sisi kama Tanzania tuna uwezo wa kuuza, kuona hizi nchi kama fursa kubwa kwetu kwenye soko. Kwa hiyo tutakuwa pia tunajadili hayo mambo ili kutia chachu pia kwenye uwekezaji mkubwa kwenye kilimo. Na eneo la mwisho ambalo pia mwenyekiti ameliongelea Ni vipaumbele kwenye kilimo. Sasa nchi kama nchi lazima iwe na vipaumbele kwenye mazao. Hatuwezi kwenda na mazao yote, ingawaje Tanzania tuna uwezo wa kuzalisha kila kitu, lakini ndani ya hii miaka 5 tunaenda kuweka vipaumbele kwenye mazao gani? Sasa hivi tunashukuru sana kwamba tayari tumeanza kuona kwamba mazao kama haya ya mafuta na mengineo tunatilia kipaumbele, lakini nini kifanyike zaidi ili tuongeze tija na ushindani kwenye haya mazao ambayo tumeyaweka? Kwa mimi niwahamasishe sana sekta binafsi wanaotusikiliza katika mkutano huu, katika siku tatu hizi, kama alivyosema, wapo wataalamu kutoka katika maeneo mbalimbali ambao watakuwa wanatoa mada mbalimbali kwenye huu mkutano. Tutakuwa na serikali, tutakuwa vile vile na watafiti, kutakuwa na wadau wa maendeleo watakuwa wanatoa mada. Ni vema sana sisi kutoka sekta binafsi tushiriki kikamilifu, hata kama haupo Dodoma, lakini upo huko unaweza kufuatilia mjadala huu kwa njia ya mtandao. Ninawahamasisha sana wakulima, lakini vile vile wafanyabiashara kwenye kilimo wafuatilie mjadala huu kwa kina, kwa sababu tuna uhakika utafungua fursa mbalimbali kwa wawekezaji na kutoa majibu ambayo pengine wawekezaji wamekuwa nayo kwenye masuala haya ya kilimo kwa muda mrefu. Asante.